Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Burna Boy ameamua kurusha kijembe kwa Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz bado sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Bwana ni aje?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Ah, kwema kabisa.
Bwana Burna Boy amerusha kijembe kwa Diamond Platnumz. Hii ni aibu kwa Diamond Platnumz.
Aibu Bwana Boy yeye kapata bahati, yeye kapata bahati, yeye amshukuru Mungu kwamba limetokea tu swala hilo, ndo akaitwa, ndo ameenda kuperform.
Ametemwa kwenda kuperform kwenye fainali za UEFA. Maana yake Diamond hajulikani UEFA, yani UEFA hawamjui Diamond Platnumz.
UEFA mjui Diamond Platnumz kashiriki kwenye mambo ya soka, kashiriki mambo ya soka.
Sasa UEFA hajulikani Diamond.
Anafahamika bwana.
Sasa mbona umetema? Yaani mtu anayefahamika anatemwaga?
Imetokea tu, lakini nafasi hiyo ilikuwa ni ya Diamond, na nafasi hiyo sawa, mwaka huu ameichukua sawa, lakini tuombe Mungu mwakani tuone kama Diamond ataikosa nafasi.
Yaani mwakani tena.
Yani of course ni hivyo yani, kwa sababu imeshatokea sawa, imeshatokea kwenda Burna Boy aende kuperform pale, lakini nafasi hiyo ilikuwa ya Diamond. Sasa hiyo ni zali tu imetokea kwa Burna Boy, yani bahati tu imetokea, lakini kwa swala la mziki wa Bongo Flava, kwa swala la mziki wa wasanii wa East Africa, Diamond ana namba moja, anashika namba moja.
Kwa hiyo Burna Boy kapata zali. East Africa.
Yeah, of course, yani ni hivyo.
East Africa ya wapi?
Vitu vingi sana ambavyo anashika namba moja, achana hii ya UEFA. UEFA amefanya makusudi kumtema Diamond.
Kwa UEFA amefanya makusudi.
Sawa? Wamefanya makusudi. Burna Boy mwenyewe kichwa kinamuuma juu ya Diamond.
We.
Of course, kimziki wa Bongo Flava, kimziki wa East Africa, Burna Boy anaumiza kichwa kupitia Diamond.
Yaani Burna Boy aumize kichwa kwa Mondi.
Hivyo ninavyokuambia, kwa sababu ni kwamba Diamond kaja nyuma, Burna Boy aishafika mbele. Lakini pamoja na kufika mbele, kuna baadhi ya kwenye mitandao, baadhi ya nyimbo anazitoa Diamond zinasimama vizuri kuliko nyimbo za Burna Boy, na anafanya vizuri.
Na ukiingia hapa kwenye Instagram ya UEFA Champions League, UEFA hawajawahi kumpost Diamond Platnumz.
Burna Boy wanamjua
Burna Boy amepostiwa na UEFA, maana yake Burna Boy anajulikana kuliko Diamond.
lini sasa?
Diamond anajulikana kwao Tandale.
Wewe Diamond anajulikana duniani, sio Burna Boy tu ndo anayejulikana. Burna Boy anajulikana, lakini Diamond anajulikana East Africa na Amerika kwa ujumla.
Yaani Diamond anajulikana Amerika.
Yeah, of course anajulikana yani duniani kwa ujumla. Hivi wewe unafikiri kwamba Diamond anaweza, yani Burna Boy anaweza kawa anajulikana kuliko Diamond? Eh? Yani Burna Boy anaweza kawa anajulikana kuliko Diamond. Yes, sawa, yeye Burna Boy ndo ameanza yeye muziki. Sawa, mziki East Africa wa Bongo Flava, sawa, lakini Diamond kaja nyuma. Sasa hivi Diamond kapenya kabisa, kamfikia Burna Boy bamba tu bamba, yani namba moja, namba mbili, namba moja, namba mbili, ndio na mabadiliko tu yanafanyika. Sasa mimi najua masuala ya soka imetokea, limetokea tu hilo swala, lakini sio kusema kwamba Diamond anaweza asijulikane UEFA, niyo ni never, anajulikana vizuri sana.
Umeona kauli ya meneja Dingano wa Konde anasema kwamba Diamond kitendo cha kutemwa na UEFA maana yake Diamond hajulikani. Sasa UEFA wanamjua Burna Boy. Hii kauli ya meneja Dingano wa Konde kusema kwamba Diamond hajulikani, wewe unaizungumziaje?
Sasa meneja naye ana akili yule. Meneja na akili, anajielewa meneja. Kwa sababu meneja swala la kweli la kuzungumza huwa hawezi kuzungumza. Yaani hata kama anajua kabisa kwamba yeye anayemtetea kila siku huyo Harmonize ni mtu ambaye katokea kwa Diamond, kasaidiwa na Diamond. Yeye huyo meneja huyo Dingano hajulikani, na huyo Dingano anajua kabisa kwamba huyu Harmonize alikuwa hajulikani na hana chochote, hana aliyombeba, hana aliyomsaidia zaidi ya Diamond. Lakini kila siku yeye ni mtu wa kumsaka Diamond, kumponda Diamond, kumshusha Diamond. Hakuna, mimi naamini kwamba hakuna hata kitu kimoja ambacho alishawahi kukiona kwamba Diamond kafanya vyema, basi ngoja nizungumze kama ilivyo.
Ukweli unauma.
Hakuna ukweli ndani yake. Dingano hakuna anachokizungumza cha ukweli hata kimoja.
Meneja Dingano.
Meneja Dingano hawezi kuzungumza kitu cha ukweli hata kimoja. Yaani juu ya wasanii wakubwa, labda sijui msanii gani, labda Mario ndo anaweza kumzungumza ukweli.
Kwa hiyo meneja,
Lakini sio kwamba meneja anaweza kuzungumza kwamba Diamond kafanya moja mbili, Diamond yuko vizuri, Diamond kafika hapa kwa sababu hii na hii. Hawezi kuongea vitu kama hivyo. Yeye anachotaka kuzungumza ni swala la kuzungumza swala la Harmonize yuko hivi, Harmonize kapanda hivi, Harmonize hawezi kushuka, Harmonize kafanyaje. Sasa vitu kama hivyo wewe kama ni muelewa lazima ndo maana
lakini pia nimeona pale, kuna posti ambayo Mwijaku anasema kwamba Diamond Platnumz aache kufanya vitu vya kipumbavu. Burna Boy ameteuliwa huko, lakini Diamond Platnumz anamvisha nepi mtoto wake ambaye ni mtoto wa Tanasha. Diamond analea mtoto wakati huo Burna Boy yuko mbele.
sasa yeye alitaka Diamond aanze kulia.
Diamond
Yule ni star wa Bongo Flava, ni star wa Afrika. Ndio maana Diamond hana pressure, anafanya mambo yake vizuri kabisa fresh.
yuko bize anavisha nepi mtoto.
Ya, hana tatizo, hana tatizo.
Unamvisha nepi mtoto, wenzako wanafanya show kubwa duniani.
Sasa kwani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Unamvisha nepi mtoto.
Sasa Mwijaku yule sio Mwijaku siku hizi, yule tunamuita Mwaija siku hizi. Yule anaitwa Mwaija, sio Mwijaku. Mwijaku jina zitakuwa kubwa. Yule anaitwa Mwaija. Mwaija akili hana, kwa sababu nywele hana, ana kipara. Sawa eh? Sasa uelewa wake ni mdogo sana kwa sababu anahitaji misaada kila siku kwa Diamond. Anahitaji misaada kila siku kwa Diamond. Lakini
Lakini Mwijaku ameongea ukweli.
yule sio Mwijaku, yule anaitwa Mwaija. Mwijaku utakuwa unampaisha, yule anaitwa Mwaija. Hamna kitu, akili hawezi. Alishawahi kuongea ukweli. Aongee ukweli kuhusu Diamond.
Kwa nini nyinyi mashabiki wa Diamond Platnumz siku zote hamtaki kukubali ukweli?
Sasa anazungumzaga ukweli.
Mashabiki wa Diamond mkiambiwa kwamba Diamond kashuka hamtaki. Mnataka nini sasa?
Sasa kwani kinachofanya tuonekane kwamba aonekane msanii kashuka, sanaonekana
Diamond kashuka kwenye mziki.
kashuka kwenye muziki gani? Nyimbo alizozitoa mbili tu hizi zimewasumbua watu.
Mzee wa ZUWENA kashuka.
Nakwambiaje, nyimbo alizozitoa ZUWENA, sawa, akatoa akapita, YATAPITA, zinawasumbua watu, zimewasumbua watu mpaka sasa hivi. Na ndio maana Diamond hana pressure.
Wewe Diamond hajashuka.
Kama Burna Boy kachaguliwa kwenda kuperform kwenye jukwaa ile, acha aende, lakini nafasi ile alikuwa anaichukua Diamond kwa vyovyote vile. Yametokea tu yale kwa Burna Boy. Sawa, na imetokea kwa sababu mwaka juzi alivyotoka safari yake akaenda kuperform kwenye jukwaa ile la Afrika lile, mambo ya soka, sawa. Burna Boy roho ilimuuma. Burna Boy roho inamuuma mpaka leo kuhusu Diamond, kwa jinsi Diamond anavyombana kwenye masuala ya nyimbo na jinsi anavyokubalika kwenye East Africa na Amerika kwa ujumla. Hilo ni tatizo baina ya Nigeria na Tanzania. Yaani ni tatizo. Wallahi sikwambii uongo, wa Nigeria wanaumiza kichwa, hawaelewi kuhusu Diamond peke yake, hawamdiscuss mtu mwingine. Sio Baba Levo, sio King Kiba, wala sio Mario, wala sio Mbosso, wala sio sijui Rayvanny, wala sio eti Harmonize. Wanamdiscuss Diamond peke yake wa Nigeria. Hata wa South Africa wanamdiscuss Diamond peke yake.
Sasa wanamdiscuss mtu ambaye haonekani kwenye mashow makubwa duniani.
Haonekani kwenye mashow makubwa. Imetokea tu pale kutoka kuonekana pale imetokea tu, lakini sio kwamba international show hafanyi show Nigeria, hafanyi show Diamond. Diamond anafanya show za kubwa zaidi hata ya ile. Hiyo imetokea tu kwa Burna Boy. Amshukuru Mungu. Mungu umeniona katika hili la trip hii. Lakini ile nafasi alikuwa anachukua Diamond. Wallahi alikuwa anachukua Diamond.
Diamond angechukua nafasi hilo nadhani saizi sijui ingekuwaje.
Sasa leo unafikiri UEFA hawamtambui? UEFA wanamtambua.
Hajulikani, mbona hajaenda?
Diamond anajulikana dunia nzima blaza. Diamond anajulikana dunia nzima. Sio kwamba anajulikana na watu wawili watatu, sio Afrika, anajulikana dunia nzima Diamond.
Labda anajulikana kwa kuvisha nepi mtoto wake.
Bana, ile ni swala ambalo ni la kawaida. Then sio kwanza hajavesha nepi. Mimi sija kuona kwamba ananyanyua mtoto, anamvesha nepi, sijui anamsafisha.
Uone jamani,
Diamond hawezi kufanya mambo hayo. Wewe ni msela wewe, afahamu mchezo ni? Aenda akamveshe mtoto nepi.
watazamaji, hebu jamani, bila shaka mnaona kwenye hiyo clip hiyo Diamond akimvisha nepi mtoto wake ambaye ni mtoto wa Tanasha.
Akamveshe mtoto nepi.
Hiyo inajulikana kabisa hapo. Hii clip inaonekana.
Mwijaku ndo maana kwa Mwijaku akili hana.
Yaani jamaa aende UEFA akaimbe nyimbo ya ZUWENA, watamuelewa kweli UEFA?
Hiyo nyumba kali. Hiyo nyumba kali.
Uende UEFA, ufike pale UEFA, UEFA unaenda kuimba nyimbo ya Zuwena yatapita, nani ataijua hiyo?
Sasa unadhani kwamba wazungu labda wasikilizi?
Wazungu wanataka ngoma za Kiingereza, hawataki mambo ya Zuwena wazungu.
Tata, hakuna watu wanaopenda asili ya kwenu kama wazungu, wanapenda sana. Na ndio maana duniani sasa hivi, dunia nzima wanasoma Kiswahili, sio English, wanasoma Kiswahili. Kuna madarasa ya Kiswahili mengi yamejaa, wanasoma wajue Kiswahili, na ndio maana nyimbo za Kiswahili hizi zinapenya, zinakwenda.
Unaenda UEFA unawaimbia Zuwena, watakuelewa?
Kwa nini wasikuelewe? Kwa nini sasa hivi mbona wanazicheza?
Ndio maana katemwa.
Wanazisikiliza?
Katemwa sasa.
Hiyo ni neema tu imetokea kwa nani? Kwa huyo nani? Huyo Burna Boy kapata zari tu. Lakini hiyo zari ilikuwa inaokotwa na Diamond kama kawaida.
Msanii wenu wa Zuwena kwisha habari.
Diamond hawezi kuisha habari.
Msanii wenu wa yatapita kwisha habari.
Sasa likitokea swala kama hili kubwa zaidi ya hili na akaenda kuperform show pale, itakuwaje? Ataonekanaje?
Msanii wenu aendelee kulea mtoto.
Wewe hawezi kukaa akamvesha mtoto nepi wala kumvesha chupi wala ni swala la kumbeba tu mtu. Kila mtu yoyote popote alipo lazima mtoto ambebe, lakini sio kumvesha nepi. Diamond ni mtu maana ni muelewa, ni star mkubwa. Sasa Diamond ndo
Sawa, sawa, kwa kumalizia malizia, labda mwanamuziki Diamond Platnumz unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
nafasi ya kwanza, namba moja.
Nafasi ya kwanza, mtu namba moja haonekani kabisa.
Namba moja, namba moja. East Africa namba moja, East Africa. Au hata huyo Burna Boy mwenyewe anaweza kaichukua namba 2, namba 3. Lakini Diamond anacheza kwenye namba 1 East Africa.
Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.